Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu uko vyema popote pale ulipo, ikiwa ni siku ya Jumamosi. Kama unavyojua, siku ya Jumamosi ikifika saa 9 ni Mtandao Mamboleo, kipindi ambacho kinakufundisha pia kinakuburudisha na nashid mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Afrika Mashariki, haswa Zanzibar, Mombasa. Popote pale unapotuangalia tuko na anashid, na pia hii leo tuko na dai ambao ni Sheikh Ramadhan Kuria. Tutaungana naye ambapo atatueleza safari yake ya kusilimu na pia safari yake ya kuweza kutafsiri Quran kutoka Kiarabu hadi lugha ya Kikuyu. Na kumbuka mtazamaji, pia tutaanza na trending, yani habari mbalimbali zinahusiana na masuala ya Waislamu kutoka mataifa mbalimbali, na pia tutakuwa na kitengo cha teknolojia ambapo tutaangazia hoteli ambayo haina waitress, yani mtu wote wa kuhudumu. Unajiuliza kivipi vile, utajijua. Jina langu ni Ibtisam Jamal. Kumbuka mtazamaji ulioko pale nyumbani, leo una fursa ya kuweza kupiga simu na tuweze kuwasalimiana nasi, yani Waluya kama vile labda una damu ya Kiluya kama vile mimi pia. Kumbuka ni fursa yako ya kuweza kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi, utanieleza watoka wapi na salamu zako labda zinaenda kwa nani na wapi. Tukianza kipindi chetu, Sheikh Ramadhan, salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Wapenda kutuma salamu kama vile mimi?
Naweza chukua fursa hiyo pia mimi maana pia uliowataja pia ni mashemeji zetu.
Inshallah.
Naweza kuwajulia hali pia ama kuwatakia amani ndugu zetu wale wanatutazama Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nikisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kabla hatujaanza kipindi nikakuuliza maswali na watu najua pale nyumbani ningetaka kujua safari yako ilianza vipi, lakini nataka kukutest. Huwa mimi nasema kila siku na test kuhusiana na knowledge yako yale yanayotendeka katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Uko tayari?
Inshallah.
Taarifa yetu ya kwanza ambayo tutaiangazia ni katika Gaza. Na Gaza mahali ambapo watu hupigwa na vita kila mahali, yani tuseme mashambulizi hutokea na watu wengi huwa ambao wanawachwa na ulemavu. Walemavu ambao wameweza kuachwa mara mingi huwa hawaangaliwi, lakini kituo cha Gaza cha kusaidia walemavu kiliweza kushambuliwa, lakini sasa hivi kimeweza kutengeneza na kuwa kipya. Sheikh Ramadhan umekiona na Abdul Ghafur ataweza kutuonesha ni kituo ambacho kinasaidia wengi, hasa ukiangalia wale watu ambao wako katika mataifa ambayo yana mashambulizi, vita kila kukicha, watu wengi huachwa na ulemavu na wanasahulika, lakini kituo hiki kimeweza kutengenezwa. Unaona ni jambo zuri.
Bila shaka hili ni jambo la kheri, ni jambo ambalo linatakiwa kuungwa mkono na kila mwenye imani. Kila mtu anayekiri uchaji Mungu, bila shaka awe ni Muislamu ama sio Muislamu, hili ni jambo ambalo linatakiwa kuungwa mkono kabisa.
Kweli.
Naam.
Nikikuuliza swali kuhusu Sheikh Ramadhan Kuria, safari yako ya dini ya Uislamu ilianza wapi?
Naam. Mimi maana umeuliza kuhusu ya Uislamu, sitataka nigusie sana ya kabla ya Uislamu, ila niseme nilikuwa ni Mkristo wa dhehebu la Kianglikana, mfuasi sugu ambaye pia alikuwa anajielewa, na ndio maana baada ya kusumbuana sana na viongozi wa imani na kuuliza maswali mengi sana ambao nilikuwa natafuta jawabu, nilijikuta nimechoka na ile imani. Na kama tulivyokuwa tunaambiwa, hata ukitembea katika matatu wapi utakuta kuna stickers wamebandika pale, imeandikwa Christ is the answer. Yaani wakimaanisha kwamba Kristo Yesu ndiye jibu. So nilitakiwa sana siku hiyo wakati nilikuwa nafuatilia kumchunguza sana huyo Yesu ambaye nasikia ndiye jibu. Nikagundua kumbe ni Muislamu, ila sikujua Uislamu hasa ni nini mwanzo. Ila nilikuwa najiuliza mbona huyo Yesu tunaona kwenye video, japo nashindwa alipigwa picha na nani, anavaa Kiislamu, anaswali, amesujudu, anafundisha Mungu ni mmoja. Lakini katika imani hiyo ambayo tupo wakati huo, naambiwa kwa jina la Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sasa hayo ni mambo ambayo yalinitatiza na nikawa naona kwamba imani haiendani na maandiko. Kwa hivyo niliacha kwanza ile imani, nikakaa bila dini, na nilikuwa sijakutana na Muislamu wala Uislamu wote. Kwa hivyo kwa muda wa kama takriban mwaka mmoja nilikuwa sina sehemu yoyote ya kuabudu ama nilikuwa sina imani ya kufuata. Mpaka ikafikia kipindi nikahisi kana kwamba hakuna Mungu.
Ila ndani yangu nahisi, lakini kuna ule mwezeshaji wa kila jambo. Kwa hivyo Uislamu nilikuja kutafuta baadaye, baada ya kuchunguza ni imani gani na karibia Kikristo ambayo inaweza kuunganisha watu wote na ikaleta amani na upendo. Mwisho nikakuta kumbe ni Uislamu.
Mashallah. Ulikuwa mwaka gani huo?
Naam. Mwaka 2005.
2000.
Ila safari ya kutafuta Uislamu ilianza kama miaka 3 kabla ya hapo.
Mashallah. Naona mpiga picha wangu Abdul, najua labda alikuwa na mtoto, na labda alikuwa ni mtoto wa miaka 2 ama 3.
Miaka inasonga.
Miaka inasonga. Na nyingine ni kwamba kuna lecturer, mwalimu wa chuo kikuu nchini Afghanistan, mji wa Kabul, ambapo aliweza kumsaidia mwanafunzi wake aliyo na mtoto mchanga ili amwache endelee na mtihani wake huku akiweza kumsaidia. Ni wangapi wanaweza kufanya hivyo? Walimu, wacha walimu, wanaume wangapi wanaweza kusaidia wanafunzi wao?
Wanasema wanafunzi, wanaume wengine hata wanahisi hata nyumbani kumsaidia mke, hata kumpatia chupa namna ile, anaona sio kazi yao.
Wameshindwa. Ni kazi ya wanawake.
Wakati majukumu kama haya kila mwanamume aliyeoa, hata kama hujaoa, lakini nizungumzia wale ambao wako katika ndoa, hakuna kazi kwamba ati hii ni maalum, isipokuwa kama labda kubeba ujauzito, tunajua ni wanawake.
Kweli.
Ila mtoto ameshazaliwa, hakuna kusema kwamba mtoto huyu majukumu yako wewe mwanamke kumwangalia, kumlisha na nini. Sisi wanaume natakiwa tujitume na tuwashughulikie watoto wetu. Kwa hivyo alichokifanya huyu bwana ni kitu kizuri sana. Japo wanaume wengine wanaanza kuhisi anaweza
Mbona vile naona mtoto alivyotulia.
akachafuliwa.
Mtoto anatulia ni kana kwamba yuamjua, lakini ni mwalimu tu, labda alimsikia, alikuwa na mimba akimsikia kila siku.
Naam.
Na watu wengi hawajui labda kuna ile bond between ule mtoto na mama ama hata na ule mzazi. Tukiendelea na stori yetu ni kwamba mtoto wa miaka 15 Taqwa Zahir kutoka nchi ya Palestine, Gaza, aliweza kuhifadhi Quran kwa miezi 6. Mtoto ambao mwezi 6 hii ni ile ambao kuna corona. Pia watoto wetu wameweza kufungika kwa miezi 6, wako nyumbani, hakuna kitu wanachofanya, lakini wazazi wa mwanafunzi huyu, mtoto huyu, waliweza kujibidisha na kuhakikisha ile miezi 6 wako nyumbani, kuna janga la corona, hawezi toka, elimu imeweza kukatika, wameweza kuitumia vizuri na kuhakikisha kwamba mtoto wao amehifadhi Quran, yani mswahafu mzima kwa miezi 6. Sheikh, inawezekana hiyo huku kwetu?
Wallahi kwa mwenye
Tukilocalize sasa.
mimi nasema huu ni muujiza, sijawahi kusikia mimi. Hapa kwetu sijawahi kusikia. Ila kwa Mwenyezi Mungu lolote linawezekana, hasa katika unaona mambo yanayohusu Qur'ani tukufu na kuhifadhi Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha ajabu sana. Sijaona kitabu chochote duniani ambacho kinahifadhika kwa urahisi kama Qur'ani. Sisi wenyewe, mimi Mkikuyu, kuna mambo mengi sana tumejaribu kama vitabu na mashairi ya Kikikuyu, lakini kuhifadhi mashairi mawili unashindwa. Lakini Qur'ani unasilimu, lakini unajikuta baada ya mwezi mmoja unahifadhi juzu moja. Kwa hivyo mashallah, mtoto kama amehifadhi, tuseme Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Mashallah. Mswahafu mzima. Ni kweli.
Naam.
Ilikuchukua vile ulivyosilimu, ilikuchukua muda gani kuweza kupata elimu yako na kuweza kujua Qur'an?
Mimi bado niseme mpaka sasa hivi ni mwanafunzi, na ilinichukua kama miaka 12 ili kusema kweli hii kazi ya Qur'ani, kuelewa Qur'ani ile kwamba ikisomwa kwa Kiarabu naweza nikakwambia nasema hivi na hivi, lakini Qur'ani kuelewa na kwa tafsiri yake, niliposilimu mwaka mmoja tu ilinichukua kwanza kusoma ile Qur'ani kwa tafsiri na kusikiliza kwenye idhaa inasomwa Kiarabu inatafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili.
Mashallah.
Kwa hivyo ilinichukua muda kama mwaka mmoja kuielewa vizuri na kuipitia yote. Na kwa hivyo niliweza kujiunga na makundi ya dawa ya kuzunguka, maana huwezi kufanya mihadhara kama huelewi Qur'ani. Leo hivi nakuta kuna mtu anakupigia simu kukuuliza aya fulani katika Qur'ani inapatikana wapi, nimeshikwa na watu hapa wanataka ile aya. Hasa unakuta kwamba kwa sababu ni kitu unakisoma kila siku unamsaidia. Kwa hivyo kuifahamu Qur'ani mpaka sasa hivi kama vile unavyoona na inaendelea na translation, bado tunajifunza kwa sababu sio kazi ya mtu mmoja, kwa mfano ile kutranslate ile Qur'ani. Kwa hivyo lazima nisome na tushirikiana na wale ambao ni wasomi zaidi.
Masuala ya tafsiri ya Quran tutaingililia katika awamu yetu ya pili. Na mtazamaji, nakumbusha tena ni fursa yako leo, ni tunaita fursa dhahabia kuweza kupiga simu na kutuma salamu. Leo uko na uhuru, yani huria ya kuweza kutuma salamu, na unapopiga simu utatueleza unaitwa nani na unapiga kutoka wapi na salamu zako utaweza zituma. Tukiendelea na the trend, yani taarifa ambao zimeweza kuchipuka mataifa mbalimbali ulimwenguni, ni masuala ya climate change. Tunaona kwamba mataifa mbalimbali ambapo kuna moto ambao moto huu unaharibu misitu. Hata si mambo maswala tu ya moto. Ukiangalia mahali kama vile Tibet ama North Pole, angalia barafu inaanza kuyeyuka. Ni jambo ambalo linaanza kutia wasiwasi watu wengi, hasa wanasayansi wa masuala ya mazingira. Hata huku Kenya masuala kama haya pia tunayaangazia, tunayajua, tunayaona kwamba kuna climate change. Miezi ambayo yafaa kuwa joto kuna baridi, mahali kuna baridi kuna joto. Sasa na moto ambao unaendelea tu kuharibu misitu. Unadhani kama binadamu, Sheikh Ramadhan, tunapaswa pia kulaumiwa, tumeweza kuchangia kwa kiasi fulani?
Kulingana na wataalam tunavyowasikiliza ni kwamba swala la global warming ambalo linasababisha masala kama haya ya mioto ambayo haieleweki vyanzo vyake, unakuta kama ni hiyo barafu inayayuka. Na hata hapa kwetu Kenya kuna taarifa ambazo zinaendelea ni kwamba maziwa kama Baringo maji yake yameanza kupanda, viwango vya maji vimekuwa viko juu. Kwa nini? Naweza kusema vitu vingine ni natural ama ni mambo ambayo ni maumbile tu, lakini kuna mambo ambayo sisi wanadamu tunachangia. Kwa mfano tunapokata miti, na dini yetu imetukataza kukata miti ovyo ovyo, inachangia kama ni vile mmomonyoko wa udongo, na unakuta kuna kosekana mvua, maana miti ikiwa mingi huvutia mvua.
Kweli.
Sasa tunapokuwa tuna majangwa, jangwa lile jua linawaka, alafu nakuta ile miti katika kukiwa na hakuna vizuizi vya upepo, upepo unavuma sana, alafu miti inasuguana inasuguana, inasababisha moto.
Kweli.
Inaweza kuwa ni mojawapo katika vyanzo vya moto, kwamba sisi wenyewe ndo tumechangia kwenye kukata miti na kutochunga mazingira yetu.
Ni kweli. Haya, mtazamaji ulipo nyumbani, angalia mazingira yako. Kama uko sehemu za pwani ambapo na bahari, usitupe mifuko katikati ya bahari, samaki wanadhurika. Tukiendelea mbele mbele, asali. Nani hapendi asali? Mimi napenda. Kila mmoja ni asali. Asali ina tiba, ukichanganya na mambo mengi ni tiba maradhi mengi. Asali kutoka nchi ya Yemen inajulikana ni asali ambayo ni ghali zaidi, na pia inachukua muda na wakati mtu kuweza kuipata, na ambayo ni asali nzuri zaidi. Sheikh Ramadhan, ungetaka kupata asali kutoka Yemen? Vile ukiangalia katika hii video Sheikh, umeona ni kwamba yuko katikati ya milima hapa, mtu akianguka anaumia, lakini bado haiwezi kumwacha nyuma, anaendelea tu kweli kupata asali yake. Utaweza kuenda kupanda milima kuchukua asali?
Yaani hapo nasema mtu akianguka anaumia, hapo sio kuumia tu, yaani hapo ukidondoka tu na unasikia Waislamu wakisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ne.
Kwa kweli asali ni tiba na ni shifaa, lakini mazingira ambayo wale jamaa wanakwenda kufuata kule juu ni mazingira hatari sana, na lazima bei yake itakuwa ni mbaya, kwa sababu pia wana take risk kwenda kuifuatilia.
Na hii pia inaonyesha kwamba yani mtu kazi ni kazi, haiwezi bagua, hata kama anapitia shida nyingi bado anaendelea. Tukimalizia awamu yetu ya trending, tunaangazia nchi Lebanon. Umeweza kutaka kufanya mabadiliko kuhusiana na kafala, yani wafanyikazi wanaenda nyumbani wanaofanya kazi huko. Unaangalia wafanyakazi kutoka Ethiopia, wa Kenya juzi juzi waliweza kulalamika kuhusiana kwamba wengine hawalipwi, wengine wanateswa, lakini serikali ya Lebanon imeweka mikakati kuweza kubadilisha haya ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaenda kufanya kazi wanaweza kuchukuliwa kama binadamu na wanafanya kazi, malipo yao yanalipwa. Kafala ni kafala, watu wengi watauliza kafala ni nini? Kafala ni pale ni kama sponsorship, unafanya kazi lakini mtu ni kama amekusponsor na ana freedom pia kukuchukua passport yako kwa sababu yeye ndo amekusponsor, huwezi fanya kazi kwa mtu mwingine. Jambo kama hili kwa sababu Ramadhan watu wa Kenya wengi huenda mataifa mbalimbali, ukiangalia Lebanon, Qatar, Saudia.
Naam.
Lebanon wamechukua mkondo huu.
Unaona kwamba itaweza kubadilisha vile watu wanateswa ama vile watu wanachukuliwa?
Hili linaweza likachangia katika kuwapa uhuru wale wafanyakazi.
Kweli.
Na malalamiko mengi ambayo tunayaona kwenye social media au mengine ni propaganda na mengine huenda ni ya kweli, huenda atapungua, kwa sababu hakuna kitu raha duniani kama kuwa na uhuru. Na ikiwa mtu anakuwa ndiye amekusimamia kila kitu na kuwa huna uhuru hata kujieleza, kila atakachokisema kwa sababu unaogopa itabidi ufuate.
Ni kweli.
Kwa hivyo hili litachangia pakubwa watu kujielewa na kuwa na uhuru wa kujieleza na kufanya mambo yao vizuri.
Unapenda nashid gani? Ama ni munshid gani ambao unampenda na unamwenzi?
Mimi kila Muislamu ambaye yumo kwenye mambo haya huwa nampenda tu, kwa sababu maneno mengi yanayokuwa katika anashids ni maneno ambayo yanamtukuza Mwenyezi Mungu na dini tukufu ya Kiislamu, na vile vile zinasaidia watu kuelewa Uislamu. Ile message ambayo imo kwenye zile nashids, maadamu inachangia ama inaelimisha umma, mimi napenda. Kwa hivyo yote tu ipo, mimi naifurahia.
Kula ni dawa, kupika ni dawa, ni dawa. Urongo ama kweli, Sheikh?
Kula ni dawa ikiwa utakula kulingana na vile Uislamu umefundisha, kwa sababu tabia zetu sisi Waislamu zikiwa nzuri zinawavutia wale ambao sio Waislamu.
Sasa mimi swali langu, chakula chako unaokipenda zaidi ni gani?
Mimi sio chakula kimoja.
Kila ambao unakipenda, yani ambao unajua kukipika.
Mimi napenda wali maharagwe.
Kwa nini mimi maharagwe?
Unajua mimi sio mpishi sana vile, lakini wali kila mmoja anaweza akapika tu.
Wengine?
Ukitia maji kwenye sufuria na vipimo viendane vizuri, basi maji yanachemka pa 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 pa, wali umeiva. Kata kitunguu na nyanya na mafuta vizuri.
Sasa wewe, no. Hiyo najua hiyo ni sura ambayo watu wengi hawajaiona kutoka kwako. Naomba labda utueleze labda vile unavyopika maharagwe yako ni vipi, ili najua Abdul Ghafur director wangu aliko kule, ili aweze kujua yeye anapenda maharagwe lakini hajui kupika, so utamfunza vipi?
Mimi nilivyojifunza tangu zamani, kuna maharagwe, kwanza unachemsha maharagwe yanaiva vizuri, alafu yale maji unayachuja vizuri, maharagwe yamekauka, maji kando. Kisha kuna kukaanga, una katakata kitunguu, kuna nyanya pale, vitu ambavyo vya haraka haraka, japo kuna vitu vingine pia vya kukoleza rojo rojo na nini, lakini kwa haraka haraka tu kitunguu na nyanya vinaiva vizuri, unaongeza maharagwe yako, na kama tu ilipo unaongeza pale, unafunika, inachemka vizuri, chumvi kwa kiasi chako, basi mambo yanakuwa ni raha duniani.
Raha duniani. Kuna mtu ameniambia hapa kwa mashikio na kwamba yeye anaweka tu maharagwe, anamimina kitunguu, anaweka na tomato na maji, wache ichemke.
Bana, hiyo itaitwa mashakura. Unajua lazima kwanza ule mchuzi uwe na ladha.
Suleiman of Tumbo na mbona kula. Anaona anakataa katakata, anasema hiyo si mashakura, anasema hivyo ndo anavyopika. Lakini naomba leo umeweza na wali labda na wali au na wale wanaomimina maji kila kitu, wengine hata hawajui kama kwa mafuta ama nazi, hawajui hata kama ushafanya wali wa nazi ama wali wa gani unaofanya, kwa sababu yule Suleiman of Tumbo naona anapika mashakura kama unavyosema.
Ni kweli. Unajua kuna watu unaweza ukajitahidi sana, unampikia wali wa nazi, ushatia na tui kila kitu, akionja tu anakuambia nini umeongeza? Ambia ni nazi. Ni sipendi nazi. Kwa hivyo kila mtu na taste yake. Labda huyo amezoea mambo ya boil, kila kitu boil.
Huyu na wale ambao wasema ninyi wa pwani kila huwa watu wanatuambia wa pwani kila kitu mnaweka nazi, mpaka nyama nazi, lakini hawajui ladha. Sheikh, waambie ladha ya nazi ni nzuri kwa chakula.
Wapwani sio kutia tu kwenye chakula, mpaka kwenye nywele wapaka nazi, mafuta ya nazi. Kuna mwili wanapaka coconut butter.
Sasa
Kila kitu.
hawajui faida ya nazi. Na siku moja naona kwa mtandao tutaweza enda pwani tuweze kuangazia nazi, ili watu wengi kama vile Suleiman of Tumbo na Abdul Ghafur ambao hawajui faida ya nazi, wengi wao hawajui faida ya nazi. Sema nazi si nzuri, lakini ina faida nyingi. Unajua Sheikh, faida ya nazi?
Nazi na faida nyingi tu, ila kwa sasa kuzitaja itakuwa mtihani. Ila najua kuna faida nyingi tu, kama vile kuna madini Ambayo yanasaidia mwili, na ukiwa unatumia nazi kwa wingi pia inakusaidia kuwa kama zile athari za uzee zinapungua.
Yeah.
Zinapungua na mwili unakuwa na nguvu na unakuwa ni mtu ambaye unaweza ukafanya unachapa kazi bila kuchoka haraka.
Niambie faida ya nazi. Unaona, natumai wale ambao wananisikiza na wanaangalia wanaelewa faida ya nazi. Mtazamaji, pia acha nikukumbushe tena, leo ni fursa yako, fursa adhimu, fursa dhahabia ya kuweza kuchangia na pia kuweza kutuma salamu na kuweza kutuambia labda unatoka wapi na pia kutoka wapi ili tuweze kujuana. Salamu ni nusu ya kuonana. Taenda mapumzikoni, takuacha na Anashid kutoka Team Brothers. Natumai utaweza kuburudika.
Tabasamu ni sunna, punguza kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa, furahi kwa wingi sana. Tabasamu ni sunna, punguza kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa, furahi kwa wingi sana. Tabasamu ni sunna, punguza kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa, furahi kwa wingi sana. Tabasamu ni sunna, punguza kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa, furahi kwa wingi sana.
Furahi kwa wingi sana, katuamuru Rabbana, tunaposalimiana tabasamu kupeana.
Katuhusia Rasuli kwetu sote Islamu, tunapotoa kauli tuwe tuna tabasamu.
Tabasamu ni sunna, punguza kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa, furahi kwa wingi sana. Tabasamu ni sunna, punguza kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa, furahi kwa wingi sana. Tabasamu ni sunna, punguza kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa, furahi kwa wingi sana. Tabasamu ni sunna, punguza kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa, furahi kwa wingi sana.
Kazidi kwetu sururi, mapenzi na kushikana, na hilo kweli nakiri, hakika tutapendana.
Utapata thawabu na hilo na kuambia, ni sadaka ya ajabu kaweka Mola jalia.
Tabasamu ni sunna, punguza kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa, furahi kwa wingi sana. Tabasamu ni sunna, punguza kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa, furahi kwa wingi sana. Tabasamu ni sunna, punguza kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa, furahi kwa wingi sana. Tabasamu ni sunna, punguza kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa, furahi kwa wingi sana.
Kufurahi kwa hakika, upenda Mola Rabbuka, salamu tukiitika, upokea malaika.
Tufurahi khiwani na kwingi kutabasamu, hupendeza kwa manani, Ilahi Mola karimu.
Tabasamu ni sunna, punguza kununa.
Tabasamu ni sunna, punguza kununa,
Tabasamu ni sunna, punguza kununa,
furahi kwa wingi sana.
Tabasamu ni sunna,
Tabasamu ni sunna, punguza kununa,
kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa,
furahi kwa wingi sana.
Tabasamu ni sunna,
Tabasamu ni sunna, punguza kununa,
kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa,
furahi kwa wingi sana.
Tabasamu ni sunna,
Tabasamu ni sunna, punguza kununa, furahi kwa wingi sana.
kununa. Tabasamu ni sunna, punguza kununa,
Team Brothers.
Daima nitakulinda, takuwa karibu yangu, ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu. Daima nitakulinda, takuwa karibu yangu. Salamu alaikum, wajionaje na hali na kutolea salamu ndugu yangu uloghali, vipi yako majukumu, natumai ya sahali, akupe nguvu karimu, akuondoshe idhilali. Ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda, takuwa karibu yangu, ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda, takuwa karibu yangu. Ndugu wewe ni zawadi niliyopewa na Mungu, kukupenda yanibidi, huo ni wajibu wangu, sitokuweka baidi, hilo azimio langu. Ninamuomba Wadudi akutunze ndugu yangu, upendo tudumishe, ataturidhi jalia, wala tusiukatishe, adhabu tatushukia, na nia tuzisafishe, ndiyo sunna ya Nabia. Rabbina atukumbushe pale tutapokosea. Ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda, takuwa karibu yangu, ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda, takuwa karibu yangu. Basi tutembeleane, udugu uwepo hai, na wala tusitengane, hilo jambo halifai. Shida tusaidiane, tusije wachana hoi, na raha tukumbukane, ili sote tufurahi. Ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda, takuwa karibu yangu, ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda, takuwa karibu yangu. Tuhimizane ya kheri yaloamuru Manani, tukatazane ya shari yatakayo tufitini, tutaipata sururi hapa hapa duniani, nayo siku ya akhiri tutaingia peponi. Ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda, takuwa karibu yangu, ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda, takuwa
في اشتهاء الحياة وأني للذاتها.
Horizon TV, the beacon for the nation. Verse of the day.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Horizon TV, the beacon for the nation.
تلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika awamu yetu ya pili ya Mtandao Mamboleo. Kabla sijaendelea, kuna message ambazo zimeingia kutoka YouTube. Ahmed Alkibani amesema mashallah, Ibtisam tunanufaika na kipindi, Allah awabariki. Muhammad Ubora anasema show kubwa, anasema nangoja segment ya food. Ameweza kukosa segment ya food ambayo tumeweza kuzungumzia mashakura na chakula. Na katika kanda ya video ambayo itaweza kuchezwa baada ya muda usio kwa mrefu ni kwamba jinsi gani tunaweza kuwachukulia paka wetu. Ukiona paka unawatupa ama unawapiga teke. Kanda ya video ambayo itaweza kuonyesha hivi sasa ni kutoka nchi ya Uturuki ambapo wanalelewa, hata kama ni paka wale tunaita paka wa nje. Paka wa nje wanalelewa na watu vizuri, wanapewa nyama, wanapewa chakula, wana nyumba zao nje ambao wanaweza lala kama msimu wa baridi ama kuna mvua, wana mahala ambapo wanaweza kujihifadhi. Je, sisi pia tuna roho hiyo? Abdul Ghafur, upande wako sasa.
When you walk across the streets in Istanbul, you'll notice that there are a lot of cat houses, like this one. This is quite normal here. People feeding stray dogs, putting leftover food on the roof so birds can eat, a bowl of dry cat food at the corner of the street, and stray dogs covered with blankets. To understand why Turkish people have a soft spot for animals, we need to go back hundreds of years ago to the period of the Ottoman Empire. Stray cats have a special place in Istanbul. You can find shelter and food provided by people everywhere. In this store, the owner has put a coin box to collect donations to buy cat food. So cats and Istanbul cannot be separated. They have always been part of the city. Sabri Durak is a muezzin of this mosque. Here in the winter, due to the cold temperature, cats often come and sleep inside the mosque. He explained that the mosque does not stop the cats from coming in.
1400 yılları arasında yapılmış bir cami. Şimdi kediler buraya, bu cami yapıldığından beri kediler buraya girermiş. Kedi camiye, yani biz sokmadık kedileri. Kediler zaten giriyor buraya. Ama kedilere şey yapmıyoruz yani, kovmuyoruz kedileri. Kediler yine camide gerçekten duruyor. Çünkü bunu istemeyen de var, isteyen de var. Ama bunun önünü alamıyoruz. Yani ille kediler giriyor yani. Bunu şey yapamadık. Bir türlü çaresini bulamadık. Bunda geçenlerde yaklaşık böyle bir 30 tane vardı. 30 tane. Şu buralarda. Tabii gönder tabii giriyorlar. Yukarıya, burası bayanların olduğu yere.
Na tunaona mengi kwamba si paka peke yake, hata jibwa na wanyama wengine, hata ndege. Ni kitu ambacho nilipokuwa mdogo tunaona kwamba nje ya nyumba unaona kuna tunini hizi pojo zinawekwa mtama, zinawekwa mkate ambao umewekwa juu ya dari ama juu ya mabamba ambao zinawekwa. Tukiona wazazi wetu wakifanya, je, tunaweza kufanya sisi? Sheikh Ramadhan, sisi tunafanya mambo kama haya ama ndio mwanzo tukiona paka tunawapiga mawe, tukiona jibwa tunawatesa?
Kweli mimi hapa Kenya nilichokiona, kuna baadhi ya watu ambao huweka mtama, mchele kwenye dari zao ama kwenye balcony ili ndege wanaorukaruka wanakuja wanapata riziki pale. Lakini kusema kweli sijaona sehemu ambayo mtu analisha paka ambayo sio wa kwake, mimi sijaona. Na ama wale mbwa wenye kurandaranda, kikubwa zaidi hupigwa mawe ikisemekana hawa wanaweza kuleta maradhi. Na ni kweli, kwa sababu sisi policies za government ama serikali yetu kidogo nayo imezembea, kwa sababu inatakiwa wale mbwa wanaorandaranda wawe wanapata matibabu kama wanyama wale ambao wamefugwa nyumbani, kwa sababu nao wanasambaza maradhi na ni hatari pia kwa watoto wetu pia ambao wanarandaranda mitaani. Lakini utakuta sasa mbwa ni mchafu, anafunza, ana kila aina ya wadudu na anakuja karibu na wewe. Huwezi kukaa karibu naye, unashindwa hata utamlisha vipi. Alafu sisi wenyewe wa Kenya tuna njaa kupindukia. Utakula wewe kwanza ama utamlisha mbwa?
Ni kama pale umeona katika nchi ya Uturuki kuna chakula. Sasa imagine umeweka chakula cha jibwa ama cha paka nje ya nyumba yako.
Wale wana chakula. Sasa wale wala nyama wale kwenye video nilivyoona pale wanapewa nyama. Sasa mimi Ramadhan hiyo nyama yenyewe kitambo ipatikane kwenye sahani yangu. Ni kibarua.
Ama uweke nyama nje itabaki kweli?
Ah, wapi?
Haya. Tunaangazia sahihi tafsiri ya Quran kutoka lugha ya Kiarabu hadi lugha ya Kikikuyu. Ni jambo ambalo wengi watajiuliza ni vipi, ilianza wapi, uliweza kufanya vipi, kwa nini? Maswali ni mengi, maswali ni mengi. Kumbuka mtazamaji, pia unaweza kuchangia na kuhusika katika kipindi chetu cha leo kupitia nambari zetu zilizoko katika runinga yako, ama unaweza kuendelea kutuma jumbe zako. Hapa ni Korani Theru. Nimeweza pronounce Theru vizuri ama pronounce vipi?
Sema Qurani Theru.
Theru.
Yeah.
Theru. Najua Kikuyu najua oka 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 haha.
Okahaha.
Naona baada hapa nitakuja for lessons.
Karibu.
Unaweza kutusomea Quran Suratul Fatiha kwa Kikuyu? Tukianza tafsiri,
Inawezekana. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai mwene hinya wothe, mumando ũiyũirwo nĩ tha. Hiyo ni kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ni ogoci wothe nĩ wa Ngai mwene hinya wothe, mwathani kana mwathi wa thĩ yothe. Arrahmanir Rahim, mumando ũiyũirwo nĩ tha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, owe wiki nowe tuhoyaga kana owe wiki nowe tukayagira. Ihdina sirata mustaqim, tutongorie njĩra ĩrĩa nũngarũ yerekeire. Sirata alladhina an'amta alaihim, o njĩra ya arĩa we ũtugĩte. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, no ti njĩra ya arĩa we arĩa morĩte kana arĩa ũrakarire kana arĩa morĩte. Amin.
Amin. Unaweza Abdul Ghafur, naona ameweza kukonfusika. Ameweza kukonfusika. Labda anaweza kufungua sura hata kama moja watu waweze kuona. Huku tukiendelea na safari yako. Ulianza vipi safari yako ya kuweza kutafsiri kutoka Kiarabu Na Kikikuyu?
Kwa kweli ni changamoto kwa sababu sisi tuliosilimu wengi kutoka makabila tofauti tofauti hapa nchini Kenya.
Mm. Mm.
Changamoto ni kwamba watu wengi Uislamu wanashindwa kuelewa kwa sababu haujapelekwa mashinani.
Mm.
Uislamu umekuwa ni dini inaonekana ni ya Wasomali, ni ya Wahindi, ni ya Waarabu ambao wengi wao tunajua ni watu wa kuishi mijini.
Mm.
Lakini ndugu zetu Wakikuyu, ukisilimu unaambiwa ni watu ka dini ya Adhweli, yaani wewe umekuwa Mswahili.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo wanaamini kwamba Uislamu ni Uswahili ama ni Uarabu ama ni Usomali.
Aha. Eh. Mm. Mhm.
So tukienda kulingania Wakikuyu wenzetu kule, wanakwambia mimi siwezi kuwa Muislamu kwa sababu kwanza hata Biblia yenu hatuijui.
Mm.
Wao wanajua kila kitabu cha dini ni Biblia.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo nikaona mimi kwa kuwa napata changamoto katika kazi zetu za kulingania ndugu zetu, nifanyeje ili niweze kuwafikia kwa njia nzuri.
Mm.
Niko na wazazi, niko na babu zangu, nyanya zangu ambao wengine wametangulia kwa mbele za haki bila kuwa Waislamu.
Mm. Mm. Mhm.
Tutawafikiaje watu hawa kwa lugha ambayo wanaelewa? Kwa hivyo ikawa ni changamoto kwangu na wenzangu ambao tunafanya kazi hii, na mashallah Wabaluya wamefanya kazi, wametafsiri, Wajaluo nao wanaendelea, na sisi kwa ushirikiano wa wasomi ambao ni wengine ni mashekhe, maimamu na wasomi wa Kikuyu, bado tunaendelea na shughuli hiyo ya kuitafsiri.
Ni kweli. Mm. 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 Mm.
Mimi nimechukua muda kiasi kuweka tu akili zangu hapo.
Mm.
Mimi ni designer, so kama unavyoona kuchora hizo, unaona maua huko juu, kudesign au maandishi, nimetia fikra zangu hapo kiasi.
Mm. Mashaallah.
Naam.
Ilichukua muda gani kuweza kuitafsiri? Hatujaangalia mambo ya design ulioweka, kutafsiri tu.
Kutype na kufikiria na kutafsiri, maana ni inabidi naenda kwa walimu wangu ambao ni walimu wa Kikuyu na walimu wa Qur'ani.
Mm.
Imenichukua miaka 4 mpaka hapo tumefikia sasa hivi ni miaka 4 na yote imekamilika, nikaweka na footnotes kama unavyoona vile Noble Quran ilivyo, nikaamua kuifanya hivyo hivyo unavyoona hapo, miaka 4.
Mhm. Mm. Mm. Eh. Mm. Miaka 4.
Naam.
Na kuweza kuchora hii design.
Hiyo ni kama 1 week, maana nilikuwa nikifanya nakuta haingiani vile ninavyotaka, ila sasa ukishatengeneza hiyo moja sasa inabidi unakuchukua tu na kwenda ukiweka kwenye sura, maana sura ziko 114. Kwa hivyo hiyo sio kazi kubwa hiyo.
Kuna mtu ameweza kutuma ujumbe, naambiwa kwa mashikio, ambao anauliza kama mtu lahaja yake labda anatoka kabila fulani, lahaja yake akiweza kusoma Quran huwa ni ngumu.
Naam.
Kama vile asema kama mfano ni Mluya, kuna words ambao itakuwa ni ngumu kwake, na kuna Mkikuyu pia ni shida kwake. Kila kabila ina changamoto zake. Asema kama wewe unachukuliaje changamoto, umeweza kufanya vipi hadi ukaweza kusoma Quran vizuri bila lahaja yako kuweza kutatiza kisomo chako?
Mimi siwezi kusema kwamba niko sawa vile, bado tunapambana na hizo lahaja unavyosema.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiwa na ule moyo wa kutaka kujifunza ama nia, penye nia pana njia, na Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi wa kuelewa.
Mm. Mm. Mm.
Na Qur'ani ni kama nilivyosema ni kitabu cha ajabu sana.
Ni kweli.
Unapotaka kuisoma Qur'ani inakuingia, na Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba ataihifadhi. Kwa hivyo kuhifadhi pia ni wewe, ukitaka kuhifadhi atakufanyia wepesi ili nawe uweze kuhifadhi ile Qur'ani.
Mm. Amesema kama vile nda ta, kama vile watu wa pwani Mvita, watu wanasema tusema ta, Mvita tusema Mvita, sio?
Naam.
Msema ndo tusema ndo badala ya njoo.
Njoo.
Sema kwa Qur'an inakutatiza kivovote.
Qur'ani haitatizi. Sema tu unaweza ukaona sisi wa Kikuyu ukiona pale kuna lamu unaita ra.
Qur'an haita. Mm. Mm.
Sasa haya ni matatizo ya kawaida, lakini mtu akifanya juhudi yanapungua. Ni mambo ambayo hakuna aliyekamilika isipokuwa ni Mwenyezi Mungu.
Sasa tuweze kupata kibao cha Albajun safari ya mwisho, alafu tutarejea baada ya muda msoko mrefu.
Hili gari linachukiza, hata bure silitaki, ila cha kunishangaza tayari limeshapaki, lipo linasubiria tayari kila wakati. Mina wendo abiria, je, safari saa ngapi?
Mi halijanivutia liwe chafu ama safi, sio automatic gear, pia halina klachi, halina hata service, halifanyiwi ukarabati, ila ndo gari la mwisho yoyote halimuachi. Sometimes najiuliza hili gari liko vipi? Huyu alolitengeneza mbona kasahau viti? Halina hata usukani, halina hata miliki, kelele zako za ndani kwa nje hazisikiki. Sio kama nalichukia, we mwenyewe hulipendi, hata ukipewa lifti haki ya Mungu hulipandi. Limeufelisha usemi ule wa siku hazigandi, juzi naliacha chwaka na kutana nalo Bambi. Mja usilale katu, stuka na kuamsha. Mja usilale katu, stuka na kuamsha. Mja usilale katu, stuka na kuamsha. Meripiti mara tatu, lengo kanikukumbusha. Sijawahi kumuona mtu analisafisha. Halina hata vioo ila lina madirisha. Huzuni zinanijaa nikiona linakatisha. Ukiliona liko simple ila ukweli linatisha. Kiukweli hili gari halikosi abiria. Huyo alolitengeneza halikumuacha pia. Lisema halina viti sehemu ya kukalia, ilimbidi alipande akiwa kalilalia. Stori zake ni siri, hakuna alihadithia. Na kama huniamini nenda cheki Wikipedia, unaweza ukasearch Google au chekini social media, ila safari ya mwisho anza kujiandalia. Hii gari ukiliona jua msiba umetokea. Hata ukose nauli utahiari kutembea. Hao watoto watundu hawaji kulichezea, au vibaka wenyewe hawaliibi spare. Halina hata breki, haijawahi kugongana. Halina hata dereva, watu tu wanapishana. Akipasiwa mfupi utaona limeinama, likienda spidi sana jama, taratibuni jama. Halitaji indicator, liwashe likila kona. Hili gari hatari, ogopa ukiliona. Halina plate number lakini utaisoma. Gari ni gari, ila hili gari noma. Innocent atapanda na guilty atapanda. Halina speed meter, usihofie mikanda. Gari lisilochagua utasema jiko la shamba. Halichagui mnene, halichagui mwembamba, halihitaji usajili, halina plate number. Lengo sikulisifia, ila uelewe kwamba mina wendo abiria na sare tuvae sanda. Talalia mkeka, hakuna hata kitanda. Na shangale natembea, halina hata tairi. Sijawahi kusikia abiria kaghairi. Hili gari lina siri, aijuaye msafiri. Halichagui, halibagui masikini au tajiri. Huyu aliyelivumbua sijui aliwaza nini. Sidhani kana ujua umuhimu wa injini. Shaliona mjini, shaliona vijijini, ndo nikajua ala hupaki msikitini. Halichagui nyazifa, wahuni ama mashe. Halimchagui mwari au kijana bale. Halimchagui kibabu au kibibi kizee, uwe sharo uwe tozi papa au pebeshe. Siku ukifunga safari uhai ushamaliza, utaipanda hii gari kwenda maisha ya kiza. Prado unayoimiliki sana itakusindikiza, ndugu zako na rafiki labda sana kujiliza. Hii gari kwa kina mama mili huishia ganzi, unaweza ishia kwereko wakati kwenu nyamanzi. Juzi kati mji mpya ilimbeba mfinyanzi, mradi ukiliona hili gari ni simanzi. Hili gari linachukiza hata bure.
Kuona kaburi limeweza kunikumbusha mbali, limeweza kunikumbusha Sheikh wetu almarhum Ahmad Mselem. Alikuwa Sheikh mzuri, Sheikh ambayo ukikaa naye hajui wewe ni mkubwa, hajui wewe ni mdogo. Alikuwa anaweza kukaa na wewe kwa uzuri na ukaribu. Alikuwa ni mtu akao tukimuita Sheikh digital, kwa sababu alikuwa vifaa vyake vyote vizuri, alafu anavovaa kwa tukimsifu kila siku Sheikh, yani unavovaa. Alikuwa ni mtu kile ukikaa naye anakuendeleza na dawa, yani ni mtu akao alikuwa ni mtu wa kipekee. Mungu amweze mweka mahali pema penye wema, msamee madhambi yake, aliweze kuweka nur katika kaburi lake. Limekukumbusha wapi ukiangalia jeneza Sheikh?
Mimi huwa kila siku nikiamka, kwa kweli huwa vile ninavyoinua kichwa huwa najiuliza, je, ingekuwa ni mimi? Kwa sababu kila siku hatukosi ukasikia fulani ametuacha, iwe ni unamjua ama humjui, lakini kila siku watu wanaondoka ulimwenguni, awe ni muumini awe sio muumini, Muislamu sio Muislamu, tajiri maskini, kila mtu anaondoka.
Kweli. Kweli.
Mwenyezi Mungu kama anavyosema katika Qur'ani kwamba kila nafsi itaonja mauti. Huwa nashukuru sana, na kama Muislamu tunavyoomba dua ya kuamka, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenifufua baada ya kunifisha. Kwa hivyo kile kifo lazima wewe kama muumini ama mtu ambaye akili zako ziko sawa sawa uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kaburi kila siku natakiwa ukumbuke kwamba kuna kaburi na kuna mauti, na ukiyasahau mauti wewe kumbuka kwamba mauti yanakukumbuka kila siku. Kwa hivyo ni kwamba tu Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, na vile vile tunamwombea shekhe wetu na mashekhe wengine wa Kiislamu ambao wametangulia mbele za haki.
Kweli.
Mwenyezi Mungu awe radhi nao na awaingize katika Jannatul Firdaus.
Amin. Amen.
Naam.
Hakuna jambo, hakuna tukio, hakuna kitu chochote unachofanya bila changamoto. Kila kitu kina misukosuko yake. Changamoto ambayo umeweza kupitia katika safari yako kuweza kutafsiri Qur'an ni gani?
Changamoto zipo kwamba unakuta mtu ambaye ana elimu ya kufanya ile kazi hayupo kabisa, wala hana muda wa kufanya ile kazi. Wengine ambao hatukusoma sana na tunakashifiwa kwamba fulani si msomi, kwa nini anaanza kutafsiri Qur'ani, anajua nini? Kwa hivyo maneno kama yale yamesemwa, na wengine wakasema huyu ni njaa tu inamsumbua, huyu haendi kokote, hata Suratul Fatiha hatamaliza. Hivyo unakuta Al-Baqara imeisha, unaenda hivyo mpaka juzu 30 zinakamilika. Kwa kuwa kuna ule moyo wa kutaka kufanya na vile ushirikiano, vile vile ushirikiano baina mimi na mashekhe ambao ni wasomi, ambao pia ni walimu wangu. Maana siwezi kusema typing nimefanya peke yangu ndio, lakini maarifa nimeyatoa kwa Waislamu ambao ndo walimu wetu. Kwa hivyo changamoto ziko. Nikitaka kuprint copy kama ile ya kupelekea mtu kusahihisha, mimi Ramadhan I have to print. Je, nina uwezo wa kuprint? Wakati mwingine unakuta huna. Kuna mtu utamwendea na uwezo, naomba unichapishie kopi kama 10, anakwambia mimi sina uwezo, lakini uwezo unafikiria nao. Kwa hivyo ni vitu ambavyo utajihisi kwa sababu haupo kwenye mfuko wa ule mtu. Pia unaweza ukamdhania vibaya au mwenyewe akakudhania vibaya. Kwa hivyo hizi ni changamoto kwamba kuna dhana mbaya baina ya sisi wenyewe Waislamu. Lakini pia nishukuru kuna Waislamu ambao wako mstari wa mbele. Chochote ukimwambia kuhusu dini, yeye anakuambia anafanya free of charge. Kwa hivyo changamoto ziko nyingi, tuseme kuhusu kutafuta elimu na vile vile mambo yanayohusu financial ama uwezeshaji.
Naona pia umeweza kuandika kitabu ambao ni Uislamu katika Mwangaza na Qur'an na Biblia. Ilikuchukua muda gani?
Hiki kitabu nilikiandika mara ya kwanza kama miaka 10 iliyopita, na kilikuwa kidogo wakati huo, kurasa kama 78.
Mashaallah.
Na kwa sababu niko kwenye field ya dawa, huwa kuna maswali mengi ambayo wasiokuwa Waislamu huwa wanawauliza Waislamu. Kwa hivyo maswali hayo huwa nayachukua, naatilia maanani, naweza kuyaandika chini na kuyafanyia utafiti wa kina. Kuna maswali ambayo unaweza ukajibu juu juu, lakini pia nahitaji maelezo zaidi. Kwa hivyo nikaona ni vizuri niandike hicho kitabu. Kwa hivyo ilinichukua mwaka mmoja kuandika hicho kitabu, kujaribu kufanya utafiti wa maswali kama hayo. Na baada ya hapo, baada ya mwaka tena nikatoa toleo lingine ambalo pia liliongezewa maarifa ndani na kurasa zikazidi zikafika kama 170 na kitu. Na sasa hivi tulipoenda lockdown wakati wa corona, nikaona itakuwa ni wakati mzuri pia wa kukaa chini na kuweza kurudia rudia mambo ambayo pia yameongezeka, ama kuna maswali pia yanazidi, ama wasiokuwa Waislamu pia wanafanya juhudi sana, wengine kuchafua Uislamu na wengine kuchallenge Uislamu. So nimeonelea ni vizuri pia niongeze mambo. Na sasa hivi hicho kitabu naona hapo kiko na kurasa 265.
Mashallah. Watu husema watu hukosa imani na vitu, imani na Mwenyezi Mungu, imani na kama mtu labda ni mgonjwa anakosa imani. Tutaweza kuangalia jinsi mwanamke aliweza kukaa kwa koma kwa zaidi ya miaka 20 na aliweza kuinuka baada ya miaka 27. Hiyo tunasema imani ya hali ya juu, tunasema hopes. Abdul Ghafur, uwanjani wako, tuweze kuweza kanda ya video tuweze kuona.
Tunavyoambiwa, don't give up, usiwahi kuvunjika moyo, always have hopes. Kuna labda mtu wako ni mgonjwa, kuwa na matumaini kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kutoa shifa. Mtu katika koma, kuwa na matumaini kwamba Mwenyezi Mungu pia ataleta shifa yake. Urongo, Sheikh?
Wallahi, haya ni maneno ya kweli kabisa. Na hakuna katika madhambi ambayo ni makubwa pia ni kama Muislamu au mtu kufa moyo ama ku lose hope. Haitaki ku lose hope. Na mimi hili nashuhudia kwa sababu kuishi na mgonjwa ambaye unaona huyu huenda hata inuka ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu huwa anatujaribu. Mimi mwenyewe hapa nazungumza, niko na mtoto ambaye amezaliwa kwa matatizo ambayo yeye mwenyewe hawezi kusimama, hawezi kuketi, hawezi kufanya lolote, ni mtu wa kulishwa, ni mtu wa kuwekwa diaper. Na mpaka sasa hivi ni mwaka wa 7 ambaye anatumia matibabu ya hali ya juu na gharama. Na wenyewe ukiangalia labda hali yako huna kazi nyingine, maana hizi kazi zetu ni zile unafanya mahadhara, unafanya dawa, lakini mtu Muislamu tu anakuuliza, by the way Sheikh, unafanya kazi gani? Kwa hivyo haamini ile kazi ya dawa si kazi, anataka useme ni daktari ama ni mwalimu ambaye una mshahara pahali ama vitu kama hivyo. Kwa hivyo never lose hope, na mimi naamini Mwenyezi Mungu ana miujiza yake. You never know. Leo wanakufa wenye afya, mgonjwa anainuka.
Ni kweli. Sasa hivi katika awamu yetu ya teknolojia tunaangalia mkahawa nchini Uchina ambao maroboti ndio wanaokuhudumia, hakuna binadamu. Sheikh, nitakuuliza swali baada ya kuona hii kanda ya video. Abdul Ghafur, naomba utuweze kutuonesha. Robot ama roboti, vifaa vinavyotengenezwa na binadamu ndivyo vinavyofanya kazi kwa sasa. Sheikh, binadamu sasa kazi zao ni kama zinaweza kuchukuliwa. Sheikh, ungetaka kukubali kuweza kusaviwa ama kupewa chakula na robot?
Ni mambo kweli kama kipindi kilivyo Mtandao Mamboleo. Leo kuna mambo mengi sana ambayo kwa kweli yanapoteza mahusiano baina ya wanadamu. Lakini pia kama ni kurahisisha kazi, tunaona hata kutengeneza magari. Ukiangalia katika factories wanatengeneza magari, watu hawahusiki sana kwenye kuunganisha unganisha, kuchomelea na nini, robots zinatumika. Lakini hotelini
Ndio hiyo hiyo, ona Sheikh, unaweza kuiona huku tukiendelea na
sijui kama robot nitamuuliza chumvi vipi atanijibu au
ama chakula sicho
na chakula labda hakikuiva vizuri.
Je, masuala ya corona tena naona sinaweza kusaidia kwa sababu hakuna binadamu, ni robot ndo wanaokuletea.
Na huko aliko aliyepika sasa sijui ni robot au ananiletea tu mezani.
Nafikiri anakuletea tu mezani. Nchini Uchina naona inaendelea tu kubobea katika masuala ya teknolojia. Mimi nimekosa maneno kuweza kueleza, hasa ukiangalia labda ni roboti hasa anayekupa chakula kama ulivyosema, kama chakula hakina chumvi.
Hasa haya mpaka yafike hapa kwetu tuyaone ndio tuweze kuyasema, maana hii vitu tunaonyeshwa wengine bado hatujaelewa vizuri utendaji kazi. Na mimi nafikiri kama ni kurahisisha kazi, sawa tu, mtandao mambo tunakoelekea mambo yatakuwa mepesi sana.
Malizia utuambie YouTube channel yako inaitwa nini? Maanake naambia wakati sina. YouTube channel yako ambao waendeleza dawa ni gani?
Mimi channel yangu inaitwa Straight Path Dawah. Maneno matatu, Straight Path Dawah.
Naam,
ambapo ukiandika hapo itakuletea, alafu unaweza ukasubscribe. Na kila ukiona kitu ambacho ni kizuri una share, una comment pia, kutoa maoni kama kuna makosa yote au mapendekezo pia unaandika pale kwenye ile comment section.
Shukran sana Sheikh Ramadhan kwa kuweza kuja nasi na kutueleza safari yako kuweza kutafsiri Quran kutoka lugha ya Kiarabu hadi Kikuyu, na shukran sana kwa wote walioweza kutayarisha kipindi hiki kutoka anaitwa Abdul Ambao ni mpiga picha wangu kila Jumamosi huwa yuko hapa. Nataka kushukuru Nasir Suleiman Oftumbo, Salma na Abdul Ghafur na hata Gitonga na Ibrahim wote kwa kuweza kufanikisha kipindi hiki. Kutoka kwangu naambia maasalam, tukutane tena juma lijalo.